Mimi ni balozi wa mtaa wako, naitwa Kipande, na hapa ambapo nipo ni eneo la Saranga Temboni, huku kata ya Saranga. Mtaa unaitwa Ukombozi, na swala zima ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na maji. Watu wa huku maji kwao imekuwa historia, hawana maji kabisa, na kama unavyoona hivi, haya ndio maji ambayo wanayatumia, na ninavyokuambia hapa kuna ugomvi mkubwa tu ambao umetokea, watu wamepigana hapa, wakina mama, kwa sababu ya maji. Na sasa taarifa hii tumekuletea ili DAWASA waje washughulikie, waone namna ambavyo watu wanahangaika na kuhusiana na swala zima la maji.
Huku bwana tuna shida ya maji. DAWASCO wanatunyanyasa. Utafikiri tuko nchi za nje ambapo DAWASCO hawafiki.
Ni muda gani tangia mmeanza kuhangaikia swala la maji?
Karibuni miezi 4 au 5.
Na wewe umehamia huku mwaka gani?
66.
Yaani maji kwetu ni tatizo kubwa, hatuna maji, na tukienda bondeni foleni nyingi, tukifika kule maji yenyewe sasa hivi ni ukungu, yaani wa kijani kabisa, hatuna maji hata ya kunywa. Wenzetu wenye maji tukifika pale tunapata ndoo moja ndio maji ya kunywa, hatuna maji yote ya kutumia pale tulipo, hata nguo hatuwezi kufua kwa sababu hatuna maji.
Maji ukichota ukiweka kwenye ndoo, dakika ukikaa kama dakika 5-6 unakuta imejenga utando mwekundu na yale maji yamebadilika rangi, yani hayafai kwa kutumia binadamu.
Na mnavyoyatumia, mnavyoyapikia, labda chakula kinakuwaje sasa?
Tunavumilia hivyo hivyo kwa sababu hatuna jinsi, kwa sababu hayo maji tunaamka usiku, uamke saa 8 ndio uyapate hayo maji, saa 8 usiku. Uende ukavizie ukagombane na watu kwenye visima saa 8. Kumbuka mtoto wa kike umeamka, mwanamke umemwacha mume kitandani, umeamka unaenda kisimani, unaenda uvizie kuanzia hiyo saa 8, unakuja kurudi nyumbani saa 5 saa 6 mchana ndio unarudi nyumbani. Hapo umepata ndoo zako mbili foreni.
Bomba ndio limeishia hapa. Hiki kipande kidogo tu kama kilomita hata moja inashindikana. Tumpe kweli rais wetu tena mzigo, tuanze kulalamika kwa rais wetu, viongozi wake wa chini wana kazi gani? DAWASCO mko wapi? Mbona mnataka kumtesa rais? Kero ya maji, tunataka tulipe kodi.
Mama Juma, samahani, yule dada ameacha mtoto nyumbani, anaomba dumu moja. Atajua mwenyewe. Yaani mimi toka saa 2 za usiku niko hapa. Alafu leo hii eti ameacha mtoto nyumbani, alikuwa kwenye starehe zake za mwanamume wake. Usinisumbue hapa na wewe.
Hizi ni shida ya maji ya Saranga tunavyoishi Saranga. Kwa nini fulani halali usingizi anakesha kisimani?
Mtoto anahangaika na dumu, atasoma saa ngapi tupate viongozi bora wa baadaye? Au nataka tufikishane tu baadaye, oh, mtoto kilaza, mtoto atasoma saa ngapi?
Hapo sisi tunaambiwa
Mbona mpaka leo mwanamke wa Ukombozi hajatuliwa ndoo? Tunaomba aje atutue kama yeye anaweza, basi aje atutue yeye. Kama wote wameshindwa kututua, basi aje Mama Salma aje atutue ndoo. Tumechoka kubebelea ndoo, maji machafu kama haya. Ha.
Hapo unavyoniona hapa tangia saa 9 niko hapa nadamka kwa sababu sina mtu wa kumwachia mwanangu nyumbani. Inabidi nje naye mwanangu. Hivi foleni yangu imefika sasa hivi. Ukija nakwambia, oh, wewe umeamka saa hizi hatukupishi. Jamani, naombeni na mtoto. Hamna, kila mtu apange foleni. Baba, saa hizi ndo zamu yangu imefika. Ndo nachota maji hapa zamu yangu. Lakini bomba haliko mbali na kule kwetu. Nashangaa kwa nini halifiki. Hivyo nichote maji nikajue pa kupika, mtoto ale na mimi nile. Sijui nitafanya nini babangu. Naomba mtusaidie, hii ndo Dar es Salaam. Lakini sisi kwetu kijijini kwetu Lugoba kunaitwa. Maji kama yote baba. Nikienda kule mimi hata kurudi huku sitaki. Lakini huku mjini ndo nashangaa sababu unanipata hapa kama vile sijui niondoke nirudi kijijini kwetu baba.
Sasa hamna kuchota. Hamna kuchota.
Sasa maji mwenyewe mmeshayatibua jamani.
Kwa majina anaitwa James Mrokozi Severini Maiswana, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ukombozi katika kata ya Saranga. Kikweli mtaa wetu wa Ukombozi umekuwa ni mtaa ambao kwa swala zima la maji tunaishi katika mazingira magumu. Hadi hivi sasa wananchi wanatumia visima. Kuna kisima kimoja wanakiita maarufu kwa Ngwele. Imekuwa wanachota maji yenye viruirui, yenye shida. Kwa hiyo tunatarajia watu wananchi wanaweza wakapata magonjwa ya milipuko, na wakati mwingine hata wakina mama wanakwenda kuchota maji usiku, wanahatarisha ndoa zao. Lakini pia kumekuwa na swala zima la kinga, kinga ni kinga, moto huwaka kama Waswahili wasemavyo.
Lakini kiukweli kumekuwa kunatokea fujo, na hivi sasa kwenye ofisi zetu tumeshuhudia kesi nyingi zilizokuja kwa ajili ya kugombania maji hayo ambayo bado si salama kwa maisha yao. Lakini pia 75% ya mtaa wetu hakuna maji kabisa, ndio adha unayoiona, na kuna juhudi za kimakusudi ambazo tumezichukua. Kama serikali ya mtaa, kwanza tuliunda kamati ya maji ambayo itokana na wananchi, na mjumbe mmojawapo ambaye ni Amadi Mbwana ndiyo mwenyekiti wa kamati hiyo. Kamati hiyo imekuwa ikifuatilia swala zima la maji kupitia kwenye eneo letu la maji DAWASA walioko Kimara ili kupata ufumbuzi wa maji. Lakini kabla ya hapo tulipoingia madarakani hapo mwanzo tuligundua hili jambo la maji ni tatizo kubwa katika mtaa wetu, na tukaandika barua kwa mkurugenzi na tayari tulizowakilisha na dokumenti ziko ofisini kwa ajili ya kuhitaji maji. Lakini jambo la pili, hatukuishia hapo hapo. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti nikaamua kuonana na mkurugenzi mwenyewe ana kwa ana, nikiwa na mtendaji wetu wa kata Mr. Chacha ya Muhanga, tukamuona na kufanya mazungumzo naye ili nijue ana mpango gani juu ya mtaa wetu. DAWASA wa kufika eneo letu, sisi tulikwenda ofisini kwao, lakini walichokifanya kwanza ni kwamba alituofa kwamba kutakuwa na utekelezaji wa maji ifikapo mwezi wa 4. Lakini nasikitika kusema mpaka mwezi wa 4 umefika, umeisha, hatukupata mrejesho wowote. Tukaona si haba, tukaamua kufuatilia tena kwa mara ya pili, ndipo kamati ya maji ilipopata majibu kwamba mwezi wa 7 wanaweza wakatekeleza huo mradi wa maji kwenye mtaa wetu. Lakini ndugu mtangazaji, kumbukwe mtaa wetu wa Ukombozi umekuwa na tumepata maji ambayo hayakuwa ya mradi, lakini engineer Mr. Fumbuka alituahidi kwamba atatupatia maji ya mradi kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo ifikapo mwezi wa 7 mambo haya yatakuwa yametekelezeka. Lakini bado akatutuma tuongee na wananchi, tuwaambie kwamba kutakuwa na vibanda vidogo vidogo kwenye maeneo yetu ambapo patakuwa tayari DAWASA inasukuma maji na watu watakuwa wamepatia maji kwenye hiyo miradi. Lakini mpaka sasa hivi huyo surveyor ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kuja kufanya survey kwenye mtaa wetu bado hajapatikana, juhudi za kumtafuta zinaendelea.
Naitwa Mhandisi Paskari Fumbuka. Kweli mara baada ya kukamilika kwa upanuzi wa mtambo wa Ruvu Juu, nguvu yetu kubwa kama DAWASA kata ya Ubungo au wilaya ya Ubungo, tulipoweka nguvu yetu kubwa kuhakikisha kwamba tunaunganisha wananchi kwa wingi, Saranga ikiwa sehemu mojawapo. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo yanapokea maji kwa presha kidogo. Hatua tunazochukua kwa sasa ni kuongeza kipenyo cha maji kutokea ukanda wa parokia ya Nzasa kanisa Katoliki, kutoa bomba ya inchi 2 kuongeza kiasi cha maji kwenye laini ambayo ipo kwa sasa, ili kuondoa kero kwa wananchi hawa ambao kuna wengine wanaopata presha kidogo na wengine ambao hawapati kabisa. Ndani ya siku 7 hizi kuanzia siku ya Jumapili tunapambana kuhakikisha kwamba hali inarejea na wananchi wa Ukombozi wanapata nao huduma ya uhakika, na kama kutoka taarifa za kimigao kuelekea maboresho haya, basi tutawasiliana moja kwa moja ofisi ya serikali za mtaa kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa ya uhakika.
Meneja, watu wa Saranga hapo kata ya Mkombozi wamelalamika, lakini ni kwa muda mrefu swala hilo la maji, na wamekuwa wakinunua maji na wengine wakidai kwamba inaweza kuwa hii ni miradi ya watu wa DAWASA wanatuletea maji wanatuuzia. Kuna ukweli katika hili? Hebu tuweke wazi, wananchi kwa nini wamekuwa na hofu hiyo?
Nikuhakikishie ndugu mtangazaji, ukanda wa huduma wa DAWASA naohudumia kwa kipindi kirefu kumekuwa na ukame wa maji au kiu ya maji. Tuhuma kama hizi zimekuwepo kwa miaka mingi kwa sababu ya mazoea ya ukosefu wa maji, lakini mara baada ya mwaka 2015 serikali kuwekeza nguvu kubwa katika maboresho ya mtambo wa Ruvu Juu, hii kadhia tumekuwa tukipunguza hatua kwa hatua. Shida kama hii ilikuwepo eneo la Pembe, shida kama hii ilikuwepo eneo la Msingwa, shida kama hii ilikuwepo eneo la Golani, ambako leo hii ukipita hali hii tumekwisha kuimaliza. Kwa hiyo hata hawa wakazi wa Saranga ni watoe hofu, hakuna mtu ambaye ananuia au kufanya makusudi kudhulumu haki ya msingi ya wao kupata maji. Sifa yangu mimi kama meneja ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ili nami nitengeneze jina langu mbele ya serikali yangu na wananchi nao wahudumia. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, siku 7 si nyingi. Baada ya siku 7 hizi, karibu tembee uone hatua ambazo tumezifanya sisi wawakilishi wa serikali, watumishi wa DAWASA eneo linalohudumia la Ubungo.
Baada ya siku 7 nikutafute tarehe 30 ya mwezi wa 6 ili nipate uhakika kutoka kwako meneja.
Karibu sana tufanye kazi kaka.
Lakini hili swala la maji wanadai kwamba DAWASA walifika eneo lao na kuna fomu ambazo walijaza, wanasema tumeshachoka kujaza fomu. Hili liko vipi? Kuna fomu ambazo wanajaza mara kwa mara.
Kuna swala la maunganisho mapya kwa maana ya mteja mmoja mmoja, kuna swala la upatikanaji wa maji. Kama taasisi kupitia DAWASA Kimara ilihakikisha kwamba tunaweka miundombinu kwanza, tunaweka uhakika wa maji kwenye eneo na kisha tunaanza zoezi la kuwaunganishia wateja. Kwa hiyo hawa wananchi ambao fomu wameshajaza Ni wale waliotarajia kuungiwa maji kwa maana ya mteja mmoja mmoja. Sasa katika akili ya kawaida huwezi kuunga maji wakati bado ungia maji wateja wapya, wakati bado hujahakikisha upatikanaji wa maji kwenye eneo. Kwa ndani ya hizi siku 7 nilizosema, tutakapohakikisha huduma ya maji sasa iko kwenye miundombinu ambayo tumeshailaza, sasa tutawakaribisha wananchi kupitia ofisi ya mtaa, wale wenye zile fomu tuweze kuwaunganishia maji kwa mfumo wetu wa mkopo kama mbinu ya serikali ambayo tunaitumia katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanyonge wanapata maji kwa mfumo rahisi ambao wanaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 12.
Mimi nikushukuru sana meneja.
Karibu sana mkuu.
Asante sana kwa kuangalia YouTube channel ya Balozi Kipande. Shukrani sana kwa wale ambao wameendelea kufuatilia na kusubscribe. Basi haya ndio maji ambayo walikuwa wakiyatumia ndugu zetu na ambayo bado wanaendelea kuyatumia wakazi wa Temboni kata ya Saranga. Basi nipigie kwenye 0766802590 au 0714208085 kwa taarifa zozote zile ambazo unahitaji zikufikie pale popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe YouTube ya channel ya Balozi Kipande.